Hii iko kwa ofisi ya nani ama ni nani anafaa kuulizwa hiyo swali? Kwa sababu barabara pale saizi maji inakuja kwa barabara, takataka zinakuja kwa barabara, hatuna hiyo tunaitanga nini ya kuweka takataka pia, drainage zimejiziba, na tukiuliza wanatuambia kwamba kulikuwa na pesa yake. So nani anafaa kufuatilia hizo pesa?
Fedha za kaunti nyingi na mambo mengi ambayo pengine hayaendi vizuri, tunatakikana tuweze kueleza wakati tuna public barazas and even what we are calling public participation. Na uongozi wa kaunti wanakuja wakati huo, na hata uongozi wa ward wanakuja, na kila mmoja anatakikana aajibike. Wewe useme ya kwamba kwa kweli tulitengeneza barabara hizi, lakini lazima tu maintain. Kwa sasa siwezi kusema ya kwamba itaweza kuwa kwa nani, lakini nataka niwasihi pia tuweze kutumia ofisi za kaunti kuanzia zile ambazo ziko katika ward zikienda mpaka kule katika headquarters, ili tuweze kupata katika department ya roads and infrastructure ni nani amezembea, na kama kuna fedha yoyote siitolewe, vijana wakuje wafungue mitaro na maji yaende, na katika hali hiyo tutakuwa tumecreate hata nafasi ya kazi.
So walisema, wanasemekana kuna pesa ilikuliwa. Sasa hatujui kwa sababu wanasema ilikuwa 9 million na ikakuliwa karibu 6.
Hiyo pia hakuna jambo ambalo utalisema hata tunapokuwa bunge. You cannot bring an issue without tabling the evidence or substantiating that this is 9 million and it was taken like this. Hakuna nafasi ambaye 9 million itaweza tu kutoka na ipotee. Lazima kuna njia ambaye the 9 million ilitoka. So yule aliyesema ya kwamba 9 million ilikuliwa lazima aweze kusema ya kwamba 9 million ilikuwako katika commercial bank na hawa ndio walitoa, kwa sababu pesa haiko kwa mfuko ya mtu na ilienda hivi hivi na hivi. Na kuna vitengo mbalimbali ambayo itaweza chunguza. Kuna EACC na kuna hata DCI ambao pengine wataona hii ilikuweko hali ya kufuja fedha na mtu ataweza kufungwa katika mahakama.
Na mheshimiwa, kwa swali ya mwisho tuko na hii swala ya cooperative.
Yes.
Tunaambiwa kwamba kwa kipindi yako kuna 3 million imekuliwa. So tujui kama ni kweli ama ni fununu tu yenye inatembea.
Asante. Natumai kama kuna mtu ambaye alileta wazo la cooperative ni mimi. Na hiyo Kapsaos Farmers Cooperative mimi ndio nilibuni nilipokuwa kiongozi. Na cha kwanza ni kwamba tukaanza kujenga hiyo hall. Lakini ilipofikia muda mwingine, department ya agriculture na department ya cooperative wakavutana kuhusu function hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nimejenga hiyo hall kwanza ikiwa ni hall. Ya pili nilitaka nikamilishe iwe hub ya ICT, kwa sababu ni mwanzo mwanzo tu maneno ya technology ilikuwa imeshika kazi. Nikasema tuweke ili tuweze kuweka tarakilishi na mambo yote ili vijana wetu wakae pale, isikae hall tu bure. Hilo ndio ilikuwa kwa wazo langu, lakini walipoanza kuvutana kati ya idara ya agriculture na idara hii ya cooperative, ndio uliona ya kwamba ilichukua muda kuweza kukamilisha. However, I'm also still requesting ya kwamba kama unajua ya kwamba fedha fulani iliwekwa katika project fulani na hizo fedha haziko, I don't see a reason as to why an action should not be taken against somebody who was in office or those who are in office by then. Because these are money that was meant for a particular project. These are money that are taxpayers' money. Why don't we follow the legal procedure? Other than playing the gallery of politics, maligning the names of people, tarnishing the name when you don't have a tangible evidence. Personally, mimi kwa hii muda sijafanya oversight ya ward. Sijasema project hii iliwekwa ngapi na ngapi ilipotea. Lakini natumai kuna structures katika county ambaye wanafuata when they are allocating money and when they are executing money.
And now when oversight is being done. So mimi nataka niseme ya kwamba hakuna fedha mwakilishi wadi ataweza toa tu na aende naye nyumbani. Kuna jinsi unavyoweza serikali ya kaunti inavyofanya.
Na mheshimiwa, pia kuna ya Teldet, dip ya Teldet, inasemekana kwamba kuna pesa ilikuwa imetolewa ya kuunda dip ya Teldet, but in fact pia wanasema pia ilikuliwa, so sijui kama ni kweli ama ilikuwa.
Natumai hii term inaitwa kukuliwa, it is amorphous. Mimi ningependa hata nyinyi muende mpaka Teldet. Teldet nilifanya public participation kwa sababu nilikuwa nimeona ya kwamba cattle dip ambaye iko karibu na Teldet ni aidha wakuje hii ya Kabuson ama waende ya Kapsaos, na tukaweza kukuja kukuwa na mkutano na some few stakeholders, na mwisho tukapata sehemu ambaye tungenunua mpaka sitaki kutaja mwenyewe hapa hapa Bailine. Na when the Department of Agriculture came in to now do the feasibility of the actual place, that is when now they realized that it was near Sosiani River, which ambaye maji ambaye yanatoka kwa dip in one way or the other ingefikia kwenye mto.
Ilete madhara.
Na unajua ya kwamba kama fedha imewekwa, kwa mfano unaweka under land banking, hiyo land banking ndio iliniwezesha nikanunua Kapsaos dispensary. Hiyo land banking ikaniwezesha nikanunua Msos ECD. Hiyo land banking ikaniwezesha ninunue Kapkeben dispensary pale eneo lake. So pesa isipotumika katika land banking na iko pale, si eti pesa inakaa mpaka ingojee Lamai. Hapana, inawekwa, inaroliwa, inaenda katika department nyingine. Lakini huwezi sema yes, katika budget yetu na public participation tulikuwa tumeweka 1.5, I think so. It should have been 1.5.
Yes, 1.5, yeah.
1.5. Lakini sasa kama eneo halitanunuliwa, pesa hizo zinaroliwa na inaenda katika land banking, katika vitu vingi vingine, na ndipo tukaweza kuchanga mpaka tukanunua shamba ya Kapkeben ambaye it costed much under now, kwa sababu hatukununua Teldet. So hakuna, unapoangalia katika budget, Jeff, ni kwamba utaweza ona budget, tumekuja kufanya public participation tukaweka 2 million, lakini to execute it inaenda to the other financial year. So inafanya ya kwamba inakuwa roll ama itaweza fanya a supplementary budget isongeshwe katika jambo lingine. So wakaaji wa Teldet wanajua ya kwamba tungepata nafasi hiyo, lakini because of NEMA and environmental impact assessment that was done, it would have had an impact to the Sosiani River.
So mheshimiwa, turudi nyuma hapo kidogo. Umesema, nimesikia sifa zako sana kwamba mheshimiwa wetu alifanya kazi sana. Maybe ulifanya kazi kwa hii idara yote, na maybe tuambie kama ulifanya kazi, ulimaliza kazi yote fluent, ukamaliza na ukakuja wakati ulistop. Maybe tuambie ulimaliza kazi.
Asante. Natumai katika uongozi it is perfection. You just leave it and somebody else come and pick it. Lakini nataka niseme katika uongozi wangu karibu nilikuwa nimeweka structures nyingi ambazo they were already in place. Kumbuka nimekuwa katika bunge la kwanza na la pili. So ikiwa ni ECD, natumai karibu nilijenga ECD zote. Ikiwa ni kuestablish mahospitali, niliestablish hospitali 4. Ikiwa ni kudrill maji, nilidrill karibu shule zote, ambayo ilibaki tu ilikuwa Kabiemit. So si eti nilimaliza kazi, and that's why we will always have leaders every after 5 years. Hata enzi ya Moi, Ruto amekuja kuanzisha zingine. So kazi ya wadi hii haitaisha kwa sababu the roads needs to be maintained, the population also grows, you need to have a new ECD. The young people are here, they need scholarship, they need bursaries in one way or the other, they need a lot of things. So kazi hii sijamaliza na sikumaliza.
Na haiwezi isha.
Yes. Sasa mheshimiwa, hapa kwa mambo ya maji green, because tunapata kwamba mtawala mwenye ako saizi anasema kwamba nimedrain maji kwa mashule na wewe ukumaliza.
Yes.
Inasemekana pia hospitali yeye ndiye amejenga, si wewe. Sasa hapa ndio nataka tujue kwani ni wapi iligwama, sasa ikakuwa unasema kwamba yeye ndiye amemalizia
Ama ni ngapi zilibakia?
Kama ni
ama ni gani ibakia.
Mi nakumbuka nikichukua awamu ya uongozi, watu ya Kapkoros hawakukuwa na hospitali complete. Nikaanzisha hospitali, walikuwa wanaenda rural hospitali, na unapoenda pale utapata hospitali ya zamani iko. Na nilipokuwa ninataka nitoke tu hivi, ndivyo nataka nikaweka milioni 2 ya kujenga maternity. Na hiyo it can be evidence from the budget that I left ya 2021 2022 22, na ndipo wakaweza kuanzisha maternity ambayo naona sasa imekamilika, na hiyo fencing tuliweza kufanya. Tukaja Kapsaos, Kapsaos hawakukuweko, hata nyinyi mnashuhudia hakukukuweko na hospitali. Tukanunua, nikajenga, nikachimba maji, kisima cha maji, nikaweka hiyo solar na hospitali and nataka nishukuru inafanya kazi. Hawa ndio wamekuja kuexecute sasa ifanye kazi, kwa sababu si kupata muda. Kapkeben, unapoenda Kapkeben na nyinyi mmekuwa Kapkeben, hospitali ipo, tukachimba maji na tangi hiko, wakakuja fanya fencing. As we are speaking now, hospitali inafanya. Kikuja Kabiemit, Kabiemit nilichukua Kabiemit kama iko katika hali chini sana. One, haikukuwekwa na hiyo ua, na mnajua ni barabara. Nikaweka hiyo ua, nikakamilisha kujenga sehemu mbalimbali hapo mpaka pharmacy na full maternity nikajenga, ikaweza kufanya ikawa operation. Tukaongoza, had some wauguzi wakakuja hapa na wakaenda kama. So mimi sehemu yangu ambayo patia nasema nilifanya sehemu ambayo kubwa kidogo. Unajua kununua shamba alafu uweke fedha ujenge, alafu sasa watu wakuja waajiriwe waanze kazi, inachukua muda. Na mnakumbuka sasa population yetu hapa ni kubwa.
Kwa hivyo kuna swali la mwisho, mheshimiwa. Wakati ulitoka ofisini mwaka 2022 na ulishindwa na kura 9 peke yake. Unajua ilikuwa changamoto kwa wananchi wa Kapsaos. Mheshimiwa, ulikuja ukanyamaza karibu miaka 2, hatukusikia ukiongea mahala popote. Hilo ni swali la kwanza. La pili, kuna changamoto ipi ama gani ambazo unaona kama kiongozi bado hazijatimizwa kwa hizi miaka minne ama mitatu?
Kwanza baada ya kumaliza general election na kura ambazo tulitofautiana ilikuwa ya chini sana. Najua watu watakueleza ya kwamba fanya hili, usifanye hili, lakini una uamuzi wako peke yako. Na nikasema wacha tupatie nafasi yule ambaye pengine kwa njia moja ameweza kupata. Na uwezi kuanza siku hiyo baada ya yeye ku been sworn in, nao sasa kutawazwa, sasa wewe unaanza pia hali ya siasa, na ndipo tukawa tumepatiana hiyo muda. Lakini sisemi ya kwamba nilikuwa ninakaa, wakati mwingine nilikuwa ninasaidia mmoja, tunasaidiana, tunaenda mahali hata functions ziko, lakini mimi ni mtu ambaye nina heshima sana. Siwezi anza kupiga kiongozi ambaye hapo na viongozi wengine. So mimi ninapewa nafasi yangu, mimi ninatoa sehemu yangu, kama ni ya kusaidia mtoto anaenda shule, kama ni mgonjwa, kama ni mazishi imetokea matanga, ninatoa yangu ninaenda. Na nimekuwa hivyo hadi mwaka huu wa tatu bado na wa nne, natumai sijapotea vile.
Inasemekana umewachilia wandani wako sana mpaka wametapatapa, wameenda kwa mkubwa huku mwingine. Sasa utawaambia nini hao wakubwa wale wenye walikuwa na kusupport?
Wanakusupport.
Maana wamepigwa na baridi sana na wakaamua kwenda
Mimi ninazidi kuwakaribisha na joto bado iko kwa Lamai. Ile joto ambayo nilionyesha kwa miaka 10, nafasi ya uongozi ambayo nilifanya katika hizo miaka 10, ninazidi kuwakaribisha. Na Kutafuta urafiki sio mbaya. Huenda umetafuta urafiki na Kim, umetafuta na Jeff, lakini marejeo ni ngamana.
Mheshimiwa, kuna hii nafasi ambao
Wacha nikamilishe tu ya pili.
Changamoto.
Katika eneo hili changamoto kubwa ni hali ya vijana kukosa ajira. Hilo ndio jambo ambalo linatakikana litiliwe mkazo, na ndipo nilipokuwa kiongozi na katika bunge letu tulipitisha sheria ya kuwa na mambo kama internship, tukawa na zile scholarship za kwenda Rift Valley, za KMTC, ambaye wengi wengi ndio mnajua vijana ambao waliweza kubadilika kupitia kwa hayo. Kuna wale ambao walikuwa wameshindwa na kwenda university, niliwashikilia, and as we speak now they are clinical officers and I can give and give examples when required. So ya pili ni hali ya watu kuweza kuishi katika hali ya uwiano, na ndipo ninawafurahia mnaposema ya kwamba you want to be peace ambassadors within the world. And I want to encourage you, go beyond even this word, because the political temperatures are boiling and people are recruiting their supporters not to vote for them, but some to just disrupt even mkutano za wengine na hata kutuzi wengine. Mimi kama kiongozi wa hapo awali, langu tu ni kuwaomba ya kwamba tukuwe na hali ya tolerance katika kila kiongozi anaposimama, anaposema, hata kama hatutaki kusikia jambo lake, tupatie kila mtu nafasi yake. Uamuzi ambao uko naye ni hali ya kwenda kupiga kura. Tusipotezane maisha, tusipotezane mali, tusipotezane heshima, kwa sababu miaka 5 inaisha, lakini uhusiano wangu na Dennis lazima iendelee. Lazima nikae katika society na watu. So na mambo mengi ambayo pengine mahitaji ya watu wa eneo ambalo tunaishi wanahitaji. Hata ukiona wale watu kuketi pale, unaona wako pale, hao wana mahitaji.
So
Na ninapoenda kumaliza hapa ninasikia mahitaji hapo. Si eti mimi ni kiongozi, lakini pengine ni jambo ambalo linahitaji hata ushauri yangu, sio fedha, ni hata maombi, jinsi tulifanya maombi ya
Mheshimiwa, hapo nimesikia watu sana wanasema mheshimiwa wetu Lamai angekuwa MCA, angerudi tena kwa MCA. Maybe utuambie unaweza rudi kwa hiyo kiti ndio usaidie watu wa chini.
Unajua uongozi iko mikononi mwa watu, the power iko kwa wananchi. Jinsi mimi sina tamaa ya uongozi, lakini nikipewa nafasi yoyote, siwezi sema leo MCA ni kidogo, kuwa member of parliament ni kidogo. My wish is just to assist such people ambao unaona wanaketi saa hizi wakiningoja. Hiyo tu.
Sawa, Mheshimiwa, tunashukuru. Tuendi zaidi ya hapo, tutarudi tena kukuuliza maswali kwa sababu kuna watu wanakungoja.
Naona Kim bado.
Nilikuwa naomba tu mheshimiwa, ni wakati wa Ramadhani, sema jambo moja tu.
Sema jambo moja.
Basi nataka niseme ya kwamba wakati huu wa Ramadhani nataka nitakie kila laheri ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanapofunga saumu, ambayo ni one of the fundamental beliefs among the five pillars ya Muslim, ya kwamba lazima tukuwe na hali ya saumu. Na takia ya Rabbi awapatie afya njema, ya Rabbi awaweze kupatia subira katika hii wakati wa Ramadhani, ya Rabbi aweze kuwapatia moyo wa kuweza kusaidia wale wanyonge katika siku hii ya Ramadhani. Na mwisho tutakapokamilisha saumu yetu, tukumbuke ya kwamba kuna maisha ya kuishi kama ndugu na dada katika eneo hili. Otherwise, I want to wish you a happy Ramadan festive, na tutashirikiana wote. Mimi nilipata nafasi kuwa kiongozi wenu na hakuna wakati ambao niliweza kudiscriminate anybody on religion, on denomination, on the race, on the language, na Wengi hata tuliwapatia nafasi katika kaunti yetu waweze kufanya kazi. Ramadhan, karibu.
Asante sana mheshimiwa, tutarudi tena. Asante.
Eh.
Oh.